Ndugu wa Tanzania wenzangu, ninataka nizungumzie jambo moja tu leo hii. Mambo ni mengi, lakini for the purpose of people, kwa ajili ya manufaa ya wananchi, nataka nizungumzie jambo moja tu kwa leo. Ninataka nizungumzie ishu ya mikopo ya halmashauri ambayo siku za karibuni kuanzia tarehe 10 mwezi wa 10 tulitangaziwa, na ni tangazo ambalo lililenga halmashauri zote za nchi nzima, lakini nitajikita zaidi kwa halmashauri ya mji wa Njombe na mkoa kwa ujumla. Tulitangaziwa kwamba kuna mikopo ya halmashauri ambayo wao walileta kama ni kitu kipya, lakini ni jambo ambalo lipo kwa mujibu wa sheria ya hela za serikali za mitaa ambazo zilitakiwa ziwe zinatolewa kila baada ya miezi mitatu, ambazo ni sehemu ya mapato, 10% ya mapato ya halmashauri husika. Sheria inataka zile fedha zipelekwe kwa wananchi, ambapo ni vijana kuanzia miaka 18 mpaka miaka 45, lakini watu wenye ulemavu, lakini na wakina mama bila kujalisha umri wao. Sasa baada ya kutangaza kwamba fedha hizo zipo na zinatakiwa zitolewe, waliitisha semina ambazo semina zilitoa maelekezo nini cha kukifanya ili mtu aweze kuzipata hizo hela za halmashauri. Utaratibu wao ulikuwa hivi. Kwa mfano, halmashauri ya mji Njombe hapa Njombe mjini walifanyia Milimani Moteli hapo. Walitoa maelekezo kwamba ili uweze kuwa na sifa ya kuzipata hizo fedha lazima muwe na kikundi chenye watu 5. Lakini katika kikundi hicho mkishatengeneza hicho kikundi lazima kisajiliwe. Baada ya kusajiliwa lazima kifungue akaunti. Baada ya kufungua akaunti lazima kifanye maombi ya mkopo. Lakini ili kikundi kisajiliwe walitoa masharti. Lazima kuwe na muhtasari wa kikundi, lazima kuwe na barua ya maombi ya kusajili kikundi, lazima kuwe na katiba. Lakini hawakuishia hapo, wakasema lazima katiba ile ipitishwe na wanasheria. Ndugu wa Tanzania wenzangu, watu wa kawaida ambao wanaweza kutengeneza kikundi hawana uwezo wa kutunga katiba ya kikundi kwa uelewa wao. Lazima washirikishe wataalamu ambao ni wanasheria. Kwa hiyo mchakato huu ulikuwa unagharimu takriban shilingi 500,000. Yaani utengeneze katiba, lakini katiba ipitishwe na wanasheria, lakini pia utengeneze muhtasari, lakini kuna kitu walikiingiza pia mpango kazi wa hicho kikundi chenu, ambacho lazima mpango kazi huo nao uhusishe wataalamu ambao ni wanasheria. Baada ya watu kuhudhuria zile semina na kupewa matumaini makubwa dhidi ya hizo fedha, watu walienda kutengeneza vikundi. Watu wametoka vijijini wamekuja mjini, wapo wanakaa hadi siku 5. Lakini pia mfumo wao wa kufanya maombi ili usajili kikundi ulikuwa ni kwa njia ya mtandao. Lakini pia ili uombe hizo fedha baada ya kusajili kikundi ni kwa njia ya mtandao. Watu wakajua ni mtandao, labda unafanya application, labda wafanya maamuzi wako taifani huko, labda wako juu. Kumbe wafanya maamuzi waliowaandaa wao wako level za halmashauri husika, ambapo ni mtu anaitwa afisa maendeleo wa kata, lakini ni mtu mwingine anaitwa afisa maendeleo wa halmashauri ya mji. Sasa baada ya kusajili hivyo vikundi wamemaliza kwa njia ya mtandao. Kumbuka unaingia mtandaoni, watu wanaenda stationary kuomba hiyo huduma ya kusajili hivyo vikundi, na gharama yake ilikuwa ni zaidi ya shilingi 100,000. Mtu anasajili, akishasajili kikundi, kwenye semina waliambiwa kwamba akaunti za kufungua unafungua popote. Na wakati wa semina benki ziliitwa na zilihudhuria semina hizo, na kuna watu walifungua akaunti siku hiyo hiyo. Baadaye walichokijadili kwenye semina, walichoelimisha kwenye semina na kilichokuja kutokea kwenye uhalisia wakati wa maombi ni vitu viwili tofauti. Kwenye semina walisema kuanzia shilingi milioni 1 mpaka milioni 9 ni kiwango cha chini, lakini kuanzia milioni 9 mpaka milioni 45 ni kiwango cha kati, kuanzia milioni 45 mpaka milioni 150 ni kiwango cha juu. Na wakasema kiwango cha chini level yake ya kujadiliwa ni halmashauri, kiwango cha kati level yake ya kujadiliwa ni ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa maana halmashauri ya wilaya, lakini kiwango cha juu milioni 150 ambao ndo level ya mwisho ni level ya mkoa ndo wanajadili. Lakini pia halmashauri ya mji wa Njombe tuliambiwa kuna fedha ambayo ni bilioni 2 na milioni 700 ambazo zipo special kwa ajili ya hilo zoezi. Na maelekezo yaliyotolewa ni kwamba fedha hizi zinatakiwa ifikapo tarehe 15 mwezi wa 11 ziwe zimeshatolewa kwa wananchi. Sasa nirudi kwenye hoja ya msingi zaidi. Baada ya semina hizi watu wametengeneza vikundi.
Hawakuishia kutengeneza tu, walisajili kwa njia ya mtandao kwa kutumia gharama kubwa, lakini walitengeneza katiba kwa gharama kwa kutumia wanasheria. Baada ya kusajili hivyo vikundi, kuna kitu kinaitwa certificate, yani kibali cha kikundi. Ukishafanya ile application na ukatuma kwa njia ya mtandao, wao wametengeneza utaratibu wa vikundi maalum, yani wao tayari wana vikundi vyao. Kwa hiyo kuna vikundi zaidi ya 300 ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe havijapata hiyo certificate. Na kwa nini havijapata? Ile certificate ndo inakupa mamlaka wewe ya kuingia kukopa mkopo. Yaani unapofanya application ya kuomba mkopo, wanadai cheti ambacho umepewa na halmashauri ya mji. Sisi kwa maana ya wananchi ambao hawakujua mchakato huu, walijiingiza wakatengeneza vikundi, wakaingia kwenye mfumo, wakatuma, hawajapata certificate mpaka sasa hivi. Wakadai kwamba mtandao unasumbua. Watu tuliotajiwa ambao ni maafisa maendeleo wa kata, ukimfesi afisa maendeleo wa kata anakwambia nenda halmashauri. Ukienda kwa afisa maendeleo wa halmashauri anakwambia rudi kwa afisa maendeleo wa kata. Mamlaka yote amepewa afisa maendeleo wa kata. Ukirudi kwa afisa maendeleo wa kata anakwambia hii kazi inafanywa na IT, mtafuteni IT. Ukimtafuta IT, IT atakwambia mimi nasubiri maelekezo. Lengo la press yangu ya leo ni kutaka kuambia Watanzania, mfumo huu uliokuwa umetengenezwa ulikuwa ni mkakati wa serikali, ulikuwa ni mkakati wa serikali kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pili, sio maana kwamba hizo fedha hazitoki. Wao walishaandaa vikundi vyao ambavyo ukiangalia vile vikundi vilivyo vingi ambavyo vimepewa certificate, ambavyo vimepewa cheti na vimefanya maombi ya kupata mkopo, ni vikundi ambavyo vingi vinamilikiwa na viongozi wa CCM, lakini vingi vinamilikiwa na viongozi wa serikali, lakini vingi vimekutanisha wana UVCCM, vijana wa UVCCM na vijana wanawake wa UWT. Huo ndio ukweli. Lakini pili, walisema unafungua akaunti yoyote kwenye benki yoyote. Baadaye wamekuja wamebadilika. Ukija kwenye uhalisia, kwenye semina walisema akaunti inafunguliwa benki yoyote, na kuna watu walifungua akaunti tarehe za semina. Ukija kwenye uhalisia, mfumo unataka uwe na akaunti ya NMB tu ndio unaweza kupata huo mkopo. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza, mfumo wameufunga. Yaani sasa hivi huwezi kufanya application. Kumbuka semina imeletwa wiki moja iliyopita. Manake wewe una siku 5 ya kufanya hayo mambo yote kama manne. Lakini tarehe 27 juzi wamefunga mfumo. Yaani huwezi kuomba, huwezi kufanya nini. Kwa nini wamefunga mfumo? Wamefunga mfumo kwa sababu vile vikundi ambavyo wao ndo walivitarget vya kwao wameshavipitisha. Kwa wengine mfumo unasumbua, wameufunga. Sasa hivi ukienda kuwahoji wanakuambia hivi, kuna vikundi ambavyo vilishaomba muda mrefu ndo tunashughulika navyo. Swali la kawaida la mtu wa kawaida mwenye uelewa wa kawaida ni je, kwa nini mliutangazia umma kwamba kuna mikopo, watu wafanye maombi, mkafanya na semina, mkawanywesha na chai, mkawalisha na kuku, wakati mnajua kabisa mpango uliopo ni kushughulikia vikundi vya zamani? Huu ni wizi, huu ni maumivu na ni utapeli kama utapeli mwingine. Kwa nini uitishe semina? Watu wasafiri toka vijijini kwa nauli waje kwenye semina, ndani ya wiki moja unasema mfumo umefungwa, tunashughulikia vikundi vya zamani. Kama hivyo vikundi vya zamani vilikuwepo, kwa nini msingewaambia watu msiombe kwa sasa, tunashughulikia kwanza vikundi vya zamani? Nataka niwaambie Watanzania, CCM na serikali yake wamesha, yani wao wanaamini kwamba Watanzania ni wajinga. Lakini pia Watanzania tuwe na kumbukumbu, fedha hizi zinatakiwa kutolewa kila baada ya miezi mitatu. Mnakumbuka Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizuia fedha hizi kuendelea kutolewa akidai kwamba kuna udanganyifu. Kumbe haikuwa hiyo haikuwa hoja. Hoja yao kumbe walikuwa wanasubiri fedha hizo zijikusanye, zijilimbikize, ziwe nyingi, waje watufanyie dilema, waje watufanyie usanii kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Huo ndo ukweli. Mlikuwa mnakusanya hizo fedha ili mje mzigawe kwa watu fulani karibia na uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuwarubuni wananchi waamini kwamba kuna mikopo ya halmashauri, na mnaitangaza, mnasema hamsemi mikopo ya serikali au mikopo inayotokana na mapato yao, mnasema fedha za Mama Samia. Mmevuruga watu mjini hapa, wameacha ratiba zao wiki zima, mtu anahangaika na ishu ya mikopo ambayo ni hewa. Mikopo hewa ambayo haipo. Wahusika mlishawatengeneza vikundi vyenu mnavyovijua nyinyi, na vingi ni vya kwenu, 90% ya vikundi ni vya kwenu nyinyi. Mmekaa pembeni, mmetengeneza vikundi kwa mlango wa nyuma, mnaekti ni vikundi vya vijana, ni vikundi vya kina mama, kumbe ni vijana wa UVCCM na vijana na wanawake wa UWT. Huo ndo ukweli. Sasa niwaambie Watanzania, mabaraza yetu ya madiwani ambayo fedha hizi zinatakiwa zijadiliwe na mabaraza ya madiwani ni ya mfumo wa chama kimoja. Huwezi kupata ubabaishaji kama huu kwenye mfumo wa chama kimoja. Manake mabaraza haya yangekuwa na mfumo wa vyama vingi, tungegundua uchafu mwingi sana humo ndani. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Fedha hizi zinahusisha pia watendaji wa serikali za mitaa na maafisa maendeleo wa maeneo husika. Kamati zile za serikali za mitaa hazina mfumo wa vyama vingi, zina mfumo wa chama kimoja. Kwa hiyo ni rahisi sana kukubaliana jambo ambalo linaenda kuumiza wananchi. Wakati huo kungekuwa kuna mchanganyiko, lazima wangetokea wenye mawazo chanya ambao wangekuwa ndo wasemaji wa wananchi. Mpaka sasa watu zaidi ya 300, vikundi zaidi ya 300 ambavyo vipo ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe havijapata hizo certificate, na kwenye huo mchakato mtu ametumia zaidi ya 500,000. Katiba ni fedha. Kupitisha kwa mwanasheria ni fedha. Kusajili kwa njia ya mtandao uende stationery ukasajili ni fedha. Kufungua akaunti ya benki ni fedha, na movement nyingine zote. Kikundi kimoja watu wanatumia zaidi ya 500,000. Halafu wamepambana na kitu ambacho hakipo, ni usanii, ni ubabaishaji, ni siasa. Mnaleta siasa hadi kwenye maisha ya wananchi. Naomba niishie hapo kwa leo. Wajitafakari. Jambo hili hawatakiwi kulikalia kimya. Wale wote waliofanya maombi kwa njia ya mfumo, wakidanganywa kwamba wanafanya kwa njia ya mfumo, kumbe kuna mtu amekaa tu mezani anapewa maelekezo, hicho pitisha, hiki usipitishe, hicho pitisha, hiki usipitishe. Wanatakiwa kujiorganize na kuungana kwa pamoja na kumfuata mkurugenzi wa halmashauri ya mji ambaye ndio msimamizi mkuu wa mambo ya usajili wa vikundi na mambo mengine yote. Tumeambiwa kwamba kuna tume maalum imetengenezwa kwa ajili ya huu mchakato. Hakuna cha tume maalum, ni mfumo ule ule, ni wale wale wote, ni kampuni moja.